Habari, karibu kwenye chaneli yangu. Kwa majina naitwa Mary, karibu sana. Kama bado hujasubscribe, please naomba ufanye hivyo, na wale ambao tayari nawashukuru sana kwa kuja tena kwenye chaneli yangu. Na siku ya leo ninataka kuongea na watu wangu wa nguvu, na nimetaka kuongea na nyie kwa habari ya kuwa wewe, yani BE you. Yes, nimependa kuongea na nyie kwamba mtu upende kuwa wewe, usipende kufake, usipende kuiga kuwa kama mtu fulani unavyomuona au watu fulani wanavyoonekana. Hiyo ni tabia mbaya na itakukosti siku moja. Kwa hiyo mimi nafikiri mtu ukiwa wewe kama wewe, usipofake maisha yako ukaishi ukiwa uko real, itakusaidia. Hata saa ambayo unataka kuomba msaada ni rahisi kupata ule msaada. Saa ambayo unakuwa na uhitaji ni rahisi kumwendea mtu. Lakini ndugu yangu, pale ambako unakuwa umefeki maisha au unajitahidi uwe mtu fulani, haitatokea. Tukumbuke kwamba kila mtu ana njia yake, kila mtu ana safari yake ambayo kwa hiyo ukiifuata vizuri itakufikisha pale ambako unapaswa kufika. Lakini ukiniona leo Mary labda ninaishi hivi na wewe ukatamani uwe na ile lifestyle yangu, ni ngumu sana kuwa na lifestyle kama ya kwangu, na mimi kuwa na lifestyle kama ya kwako ni ngumu sana. Kwa hiyo tujifunze kuwa wewe, yani usitake kujionyesha mbele za watu labda niko hivi hivi, kumbe hauko vile. Wewe jitahidi kuwa wewe, na tukumbuke kwamba huwezi ukapata marafiki zangu eti ukaniharibia labda kwa marafiki zangu, ukijua kwamba wale marafiki zangu watakuja kwako ili wewe uwe kama mimi. Haitoka itokee. Mimi nitabaki kuwa mimi. Mimi nina vitu vyangu, mimi nina zawadi zangu, ninazo ni zile gift of life ambazo Mungu anakupa. Kwa hiyo mimi nitabaki kuwa mimi original. Lakini wewe ukitaka kunikopi kuwa mimi ni ngumu, au mimi nikitaka kumkopi mtu fulani ili niwe kama yeye ni ngumu sana. Nawapenda jamani, tuwe sisi, inakuwa rahisi, yani au complicate maisha, maisha yatakuwa rahisi sana kwako. Lakini once pale unapotaka kwamba kila kitu fulani mtu anachofanya lazima na mimi niwe nacho, kila hivi huyu alivyo lazima na mimi nifanye, ni ngumu sana na ni kitu kibaya. Hiyo inakusababishia roho ya wivu na inakusababishia uwe na wivu kiasi kwamba unaanza kuwasnitch watu, ni kwenye maofisi una snitch watu mitaani, ili tu labda unaona kama wale watu ambao mtu yuko nao labda ndo wanamfanya kuwa vile alivyo. Kumbe kila mtu ana purpose yake hapa duniani na kila mtu yuko vile alivyo kwa sababu Mungu amemkusudia awe vile alivyo. Na wewe una kitu chako ambacho ni unique na mwingine anacho na mwingine anacho. Kwa hiyo ni wewe tu kukiendeleza kile kitu chako ndani na kujipenda kama nilivyoongea kwenye video zangu zilizopita, uwe na ile self love, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini ukitaka kukopi maisha ya mtu, ukitaka uwe kama mtu fulani ni ngumu na haitakusaidia. Lakini jifunze kuwa wewe, na kadri vile ambavyo utajikubali vile ulivyo na unavyoendelea kukua, unavyoendelea utakuwa na ile self discovery kwamba utajijua kwamba okay, natakiwa kufanya hichi, natakiwa kuwa hivi, natakiwa niende hivi na hivi, na mwisho wa siku unajikuta umeenda kwenye purpose yako vizuri tu. Lakini sasa leo umemwona fulani yuko hivyo, unaruka, unataka uwe kama huyo. Unakuwa na mtu mwingine tena unataka uwe hivyo. Ukimwona mwingine tena unakimbia. Kuwa na msimamo guys, jipende, kuwa na msimamo, jiamini, jikubali katika kile unachofanya, na siku moja tu utaona matunda yake. Hata kama inachukua process ndefu, lakini iko siku utakuwa pale ulipo. Kwa sababu kuna mwingine labda amezaliwa na zawadi, anajua kuongea. Kuna mwingine amepewa zawadi ya labda ni yuko creative, yani ana uwezo ule wa kubuni mambo haraka. Kuna mwingine amepewa zawadi ya kuwa mfanyabiashara. Kuna mwingine amepewa zawadi ya kuwa mwalimu. Kuna mwingine ni mlezi. Sasa wewe let's say umepewa labda zawadi ya kuwa mfanyabiashara. Unamuona mwenzako hapo labda anajua kubuni mambo na kufanya vitu fulani, unataka tena uwe kule. Tayari umeshaacha purpose yako. Hata kama Mungu alikuwa amekukusudia kwamba uende ili akakufanya ukawe mfanyabiashara mkubwa, unaona tayari umesharuka, umeacha kile cha kwako, unaenda kuingia cha mtu. Sasa utafanikiwa. Hata Mungu akituma malaika zake waje wakubariki, wanakukuta hauko kwenye position yake ya kwako, sorry. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Nawapenda, na kama umependa video hii, please usisahau kushare, kucomment, kusubscribe kwa ajili ya kupata notification. Ninawapenda sana, na wale ambao mmesubscribe, please nisaidieni kushare kwa wengi. Nawapenda sana. Bye.